Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Blue Monday, Jumatatu hii hapa njema kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Karibu nikusogezee magazeti yetu haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, kama unavyojua Tanzania ina msiba mkubwa wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Basi siku ya jana ndio ilikuwa ni siku ya kwanza kumuaga huyu hapa mpenzi mtazamaji, rais huyu hapa. Basi ni simanzi tu, majonzi hapa na pale, viongozi kibao wakiwa wameshiriki katika hatua hii hapo. Mpenzi mtazamaji, mi karibu nikuletee magazeti haya hapa moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, na tukianza tuanze kidogo kimichezo michezo, tuanze na gazeti hili hapa la michezo. Ni gazeti la Mwanaspoti. Wao na wenyewe hawajabaki nyuma kabisa. Kama unavyoona hapo wanakuambia Mkapa simanzi ya tanda Jangwani, wampa zawadi, anakuambia kazi imeanza huko. Yanga walipa kisasi Simba yatibua dili la Mido wa AS Vita, Niyonzima Kotei wafutwa rasmi, anakuambia wajumbe wazifyeka Lipuli pamoja na Ndanda. Villa ya baki Man United Chelsea hao, anakuambia mabao Aubameyang yambakiza Samatta EPL. Sawa. Haya, dakika 14 anakuambia back to back tu. Hii ni habari njema kwa Tanzania na kwa Samatta mwenyewe, wanakuambia amebaki pale. Sawa. Katika ukurasa wa nyuma anasema Sancho apewa rungu dili la Man United, anakuambia ndo vile Samatta baki EPL, Man United Chelsea, ligi mabingwa Ulaya. Kijana huyo hapo Mtanzania Samatta amebaki hapo. Tuende katika gazeti sasa la Nipashe, wanakuambia familia yaweka wazi sababu ya kifo cha mzee Mkapa, maelfu Dar es Salaam wa mwaga, taasisi za guswa siri ya kuzikwa kijijini Lupaso yaelezwa. Endelea na habari hiyo katika ukurasa wa 2, wa 4, wa 7, wa 8 mpaka wa 18. Anakuambia alivyoliliwa kimataifa, Mkapa amezibeba Simba pamoja na Yanga. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta vizuri hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia 19 mpaka 20 msimu wa tabu. Pia nakwambia Yanga yaishusha Lipuli huku Ndanda Alliance nazo zikishuka mbao Mbeya City kucheza mchujo. Twende katika gazeti jingine hili ni Nipashe, wako kupasha hivyo. Twende basi katika gazeti jingine ya Mtanzania. Mtanzania huwa anakuambia kifo cha Mkapa, familia yataja ugonjwa uliosababisha kifo chake. Wanakuambia yatadharisha upotoshaji kwenye mitandao. Rais Magufuli, viongozi washiriki misa maalum, maaskofu wafichua aliyokuwa ayafanye kabla ya mauti kumkuta. Ukurasa wa 2 mpaka wa 4 inapatikana habari hii hapa, mpenzi mtazamaji. Twende, wanakwambia mgombea udiwani aangusha kibuyu akiomba kura. Ukurasa wa 5 inapatikana tena hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma na kusema Kanye West amuomba radhi mkewe. Ukurasa wa 21. Yanga yaishusha daraja Lipuli, Ndanda Alliance nazo zaifuata Singida United daraja la kwanza. Azam yapania kufanya usajili wa kishindo huko. Sawa sawa. Haya, gazeti la Mwananchi wanatuambia Chadema polisi wategana mapokezi ya Lissu leo. Nani ni nani uchaguzi wa rais muungano. Anatupa kilichomuua Mkapa ichapo. Wanakuambia familia yaweka hadharani sababu za kifo chake. Daktari aeleza kitaalamu kuhusu ugonjwa huo. Wananchi viongozi wamiminika kuanza kumwaga uwanja wa Uhuru. Twende katika ukurasa wa nyuma hapa gazeti la Mwananchi wanakuambia mbivu mbichi ligi kuu bara ikimalizika, majonzi Mkapa akiagwa. Hii hapa katika gazeti hili hapa. Hawa naona kama ni TOT hawa. Namuona huyo hapa Abdul Misambano, Adija Kopa wakiingia hapo katika uwanja wa Taifa. Gazeti la Majira wao ukurasa wa mbele wanakuambia CCM Arusha yakiri kura za maoni kugubikwa na rushwa. Wanakuambia CCM Arusha hiyo imekiri hivyo. Wanakuambia kushinda uchungaji mzigo wa Chadema kwa wapa tafakari CCM. Wanakuambia TAKUKURU ya banwa itaje waliotoa rushwa CCM huko Bukoba vijijini. Wanakuambia mwanadiplomasia wanasiasa nguli aliyeacha alama, huyo ni Benjamin Mkapa. Chanzo cha kifo cha mzee Mkapa chatajwa, familia yaeleza maneno yake ya mwisho jinsi alivyokutwa na umauti, yakemea upotoshaji wa Tanzania waanza kuuaga mwili, ni simanzi kila kona. Lissu akuta hatua daa leo kumwaga Mkapa kesho. Pia nakwambia hapo polisi ya onya Chadema pamoja na wanafunzi vyuo vikuu. Sawa sawa. Ukurasa wa nyuma hapo anatuambia nenda mzee Mkapa, wanamichezo hawatakusahau. Ndanda Lipuli Alliance za ungana na Singida FDL. Vita ya hamia playoff Yanga yashangilia nafasi ya pili. Tuta katika gazeti la Uhuru anatuambia familia yataja chanzo kifo cha mzee Mkapa. Pia anakuambia JPM aongoza maelfu kumwaga Mkapa huko jijini Dar es Salaam. Vilio simanzi vya tawala Uhuru katika na mitaani huko. Katika ukurasa wa nyuma anasema mwaka ambao marehemu alitangaza kujenga uwanja wa taifa, jinsi Mkapa alivyotekeleza sheria namba 1 ya FIFA. Hapo nakwambia hapa mwaliko Mwakinyo aahidi kumuenzi. Pia nakwambia Yanga kicheko Lipuli Ndanda chali. Gazeti la Jamvi la Habari anakwambia nchi ya zizima. Pia nakwambia JPM aongoza viongozi kutoa heshima ya mwisho kwa mzee Mkapa, sababu ya kifo chake yatajwa. Msemaji wa familia aeleza alikufa kwenye kiti. Hapo nakwambia TAKUKURU Shinyanga yarejesha mamilioni ya wastaafu. Hapo nakwambia mgombea udiwani kata ya Sungwizi Igunga adondosha tunguli. Wanakwambia hapa chipukizi Bongo Flava anayemtamani Diamond Platnumz. Hapa wanakwambia kiungo Yanga kutimkia Azam FC. Pia wanakwambia Yanga kushusha vifaa vipya. Singida United, Ndanda Alliance na Lipuli za shusha daraja rasmi, za shuka. Singida United, Ndanda Alliance na Lipuli za shuka daraja rasmi. Hapo nakwambia Matola, mimi bado kocha wa Simba. Gazeti la Jiji wanakwambia kuzikwa karibu na kaburi la baba yake Benjamin Mkapa mwaka 1968 na mwaka 2020 ni simanzi. JPM aongoza maelfu kumwaga mzee Mkapa, familia yaweka wazi sababu ya kifo chake. Ukurasa wa nyuma nakwambia Shusho afunguka kuhusu Mkapa. Hapa nakwambia Yanga zaizamisha Lipuli, Mtibwa imepenya. Mpenzi mtazamaji, basi haya hapo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa, siku ya Jumatatu, Jumatatu tarehe 27 mwezi huu hapa wa 7 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe, unaweza ukalibonyeza hapo, na kama leo ndo unaingia, kama kwa upande wako limekaa Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel. Unapokuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa njema kabisa ya Mkatavi TV. Na muda si muda tunakuletea matangazo ya BBC, ya Amka na BBC ambayo utayapata hapo muda si muda. Basi ni habari juu ya habari. Asante sana mpenzi mtazamaji.